Tuko na Last Born Kevo, shabiki wa Young Africans. Mmetoka kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Singida Black Stars kwenye mchezo wa ugenini ambao unasemekana ni Dula na Abdalla walikuwa uwanjani.
Sasa wewe ukiendelea kusema ni Dula na Abdalla, utajua mwenyewe sisi tushachukua alama zetu tatu muhimu na magoli yetu matatu, tunaangalia kipengele kinachofuata. Sasa wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Tushamnyoa Singida, Polisi Tanzania huko walipo kwenye FA zake anyoe, kwa sababu tukimaliza na yeye kumnyoa nadhani Prison naye atakuwa ameshaweka za kwake maji anasubiri kunyolewa. Umeona goli la Allan Okello?
Penalty.
Sasa penalty. Halo. Hivi kwanza ngoja nikupe kwanza rekodi ambazo una. Hivi unajua Allan Okello na magoli mengi ligi kuu ya Tanzania kuliko Joshua Budo Mutale? Hizo ni numbers. Joshua Budo Mutale hajawahi kufunga goli ligi ya Tanzania. Naona wachambuzi hapa walikuwa wanamhesabia tu Allan Okello. Ukiamka leo anakuambia ni siku ya 90 tokea amekuja Yanga hajafunga. Sasa sijui alikuwa na mpango wa avunje rekodi ya Kibu ya kukaa siku 388 bila goli. Wachambuzi hiyo nayo plani yao imekufa. Plani ya Okello kufikia rekodi ya Kibu totally tumeizika. Okello amezidi kuandikiza namba kwenye ligi. Sio tu ana magoli mengi kuliko Joshua Budo Mutale ambaye ameondoka hana goli Tanzania. Ana goli ligi kuu ambalo Anicet Oura hana. He? Anicet Oura ana magoli mangapi ligi kuu? Sasa naongea by numbers. Allan Okello ndio mchezaji kwa sasa hizi katika hao niliokutajia ana namba kwenye ligi ya Tanzania, amefunga. Okay fine. Kibu Denis unajua kwenye ligi ya msimu huu ameshapewa hiyo hiyo penalty ya Allan Okello na akakosa pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Lakini wameshamuuza Kibu.
Ah, mimi sinakuta. Mimi nakuonyeshia tu ufahari wa jinsi Allan Okello alivyofunga goli. Umemwona Prince Dube?
Goli la kisigino.
Kuna mchezaji wao anaitwa nani sijui Gweye, si Gweye Libasse nini? Alichukua tuzo za man of the match mbili tu mfululizo. Waliongea wakampaka kila aina ya perfume ya kumsifia anukie mbele za watu. Huyu hapa Prince Dube, hii ni tuzo yake ya man of the match ya 4 kwa msimu huu. Hautasikia Yanga tunabweka, hautasikia Yanga tunatamba kwa sababu ni vitu ambavyo tumevizoea. Mudathiri amerudi, umemuona? Goli la ngapi la Mudathiri? Sasa huyo ndo Mudathiri ambao watu wanasema Mudathiri msimu huu kaanza vibaya. Tayari ana magoli mengi kuliko wachezaji wao machachari kwenye timu yao. Sisi Yanga hatuongei sana, tuna make statement kuelekea kulitetea hili taji. Back to back hizi mechi zimewekwa makusudi Yanga aangushe, lakini sikufichi ni mechi ambazo Yanga tunaenda kukusanya alama na magoli mengi. Wewe wenyewe tunaona kama sio kuzidisha ukatili hawa Black Stars leo walikuwa wanachukua chuma tano hapa uwanjani kwao. Tumewapiga uwanjani kwao, wanaweza wakaja da tukawapiga leo leo. Yaani tuna timu ya kujidai ligi kuu. Ndio maana nilivyokuambia tumetolewa klabu bingwa, tunarudi kwenye uwanja wetu wa kujidai. Ndio kama hivyo unaona. Sasa hii Yanga itafungwa lini? Kama hii Yanga wanaamini wakiipa mechi back to back itafungwa, ndio kwanza inakuja uwanjani kutoa burudani. Sisi tumeburudika. Kituo kinachofuata ni Dar es Salaam KMC Complex, inshallah dhidi ya Polisi Tanzania. Tunaenda kutafuta hatua nyingine ya kutetea kombe letu jingine la CRDB Federation Cup.
Last game ya Kariakoo Derby mashabiki walilalamika wakisema kwamba timu haichezi vizuri. Vipi kwenye mchezo wa leo? Mwalimu ameongeza chochote ambacho pengine kinavutia ule mpira wa Young Africans umerejea?
Mwalimu ana mpango wake. Mwalimu anakuwa na objective kwenye kila mechi. Kwenye mechi ya Simba labda alijipanga kuja kuchukua alama tatu. That's why hakutaka kucheza football ambayo ya kuvutia. Hakutaka kucheza sex football kwa sababu ameiheshimu Simba, ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kila mwalimu ana approach kuziendea kwenye hizi mechi. Mwalimu leo angeweza kuja labda sitaki kuwachezea Singida mpira mkubwa, nitafute magoli, nipumzishe vifaa vyangu kwa ajili ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo mimi namuelewa mwalimu kama haangushi alama na anaipa timu lengo la kwanza ni alama tatu. Nafurahi hata leo pia Yanga tujacheza vizuri lakini tumeshinda goli nyingi. Kwa hiyo binafsi yangu navutiwa zaidi na kocha wa Yanga anavyoziendea hizi mechi. Mechi ya kutafuta alama anaenda anatafuta alama, mechi ya kucheza anaenda anacheza, mechi ya goli nyingi anaenda anachukua. Na ndo ligi iko hivyo, ni marathon. Leo shinda, kesho shinda, kesho kutwa shinda. Baadaye mechi zinazidi kuisha, unajiweka nafasi nzuri ya kutetea ubingwa. Inshallah sisi Yanga tutatetea ubingwa mapema vibaya. Mwanaume Depo mmemuona leo, hamjamuona. Pacome
Mlikuwa mna
Boka Mzize, wewe mwandishi, kumbe mwenyewe unajua, usije ukaingia naye kwenye mfumo eh.
Game mlikuwa mnasema kwamba wachezaji wa wenzenu kwamba ni machachari sio hatari. Tumemuona Buba Jammeh game ya pili almost ya tatu kwenye NBC Premier League, lakini impact yake imeonekana kuwa ni dominant, ya kawaida sana.
Ana assist, unajua ana assist, ana assist moja. Haya, nikumbushe yule Anicet Oura ana assist ngapi? Nyie msitake kusifia tu. Nikumbushe Anicet Oura ana assist ngapi? Haja mechi ya ngapi Anicet Oura anacheza ligi kuu? Ya ngapi? Hazifiki tatu. Sasa msianze kutafuta kicha. Huyu Buba kwanza kaja mgeni. Hii pengine ya mechi inaweza ikawa ndo mechi ambayo ameanza. Na ile ya FA.
Mechi zote mnaona Buba anaingia si dakika ya ngapi, bado dakika 20 mpira uishi, ni bado mapema. Wahukumuni hawa kina Anicet Oura ambao wanacheza kila kukicha, kina Inos Luemba ambao wanacheza kila kukicha, hawana magoli. Assist ndo zimeadimika miguuni kwao. Kama mtu anao ni ana moja. Sasa huyu Buba naye ana assist moja, kwa nini mwanze kumshambulia? Hata Allan Okello mmemshambulia sana, lakini leo si yeye amefunga. Swala la Buba kufunga kwenye ligi ni swala la muda. Kwenye FA kule ashafunga mawili na anarudi sasa sehemu ambapo ameshapazoea kufunga magoli. Siwafichi hii save. Polisi Tanzania kama Buba ataingia uwanjani atawafunga. Si mnataka magoli kwa Buba, mtayapata siku ya tarehe 8 Jumapili katika dimba la KMC Complex. Hapa tumemaliza ya Singida, tumeshayamaliza. Na hii Singida kama unadhani ni rahisi, ndugu yangu Scope. Si kuna watu nasikia wanakuja wiki ijayo hapa. Wakishinda goli 3 nitafute. Kuna ila yako. Hawa hawa ambao wanaanza kusema sijui Singida na Yanga ni ndugu, ni Dula na Abdalla. Si wanakuja kucheza hapa, nimeambiwa baada ya siku 4 wanakuja na wao kucheza hapa. Sasa wao si watakuja kucheza hapa. Wawafunge Singida goli zaidi ya 3, wachukue alama 3 kama Yanga tulivyochukua, ili waseme kwamba sisi tumecheza na tawi lao. Lakini mimi nakuhakikishia Simba kama Singida watakuwa serious, hawana injury na wao kwa squad yao, sioni Simba akiondoka na alama 3 hapa Airtel Stadium. Sioni kabisa mazingira yote.
Hapa ukisikia mtu anasema Young Africans imefeli kwenye usajili msimu huu, unamjibuje?
Namwambia kama Yanga imefeli, timu yako imefaulu. Yanga haijafeli kwenye usajili.
Kutoka timu yenu.
Nani kasema? Yupi umemsikia kutoka timu yetu kasema Yanga imefeli?
Kabisa, wengine wanataka tuseme.
Kila mtu ana interest zake. Kama unataka hisa kwenye timu na unaona kabisa sasa hizi timu imeshafikia sehemu ya kwanza kuuza hisa. Hawa ambao viongozi ambao unawadai wewe wanasema Yanga usajili umefeli. Na hisi wanataka kwenye zile hisa za watu watatu wa kugawana, kuna kaisa fulani wanakaangalia. Yanga imedrop vipi na Yanga inaongoza ligi, Yanga inashinda kila kukicha. Haya, hiyo Simba ambayo mna imani nyie imeimarika, bado haipati matokeo. Hao ni kusumbua tu mahakama. Wanasumbua tu mahakama. Ni swala tu la muda Yanga kukliki na matokeo kuanza kupatikana kwenye mchezo.
Shukrani sana.
Shukrani sana.